Unajua Hassan kwa sababu anafanya sana mazoezi, na unajua kawaida kama ya weigh in, si kwa kupima uzito, mabondia huwa wanaogopa hata kuvaa suruali. Unaelewa? Labda anaweza kupandisha uzito, si unajua zile. Lakini Hassan akija pale anaweza kawa na vest na tracksuit yake akapanda kwenye mzani, yupo in weight. Kula na kula sana na anakula vizuri.
Kwamba kondoo mzima ndani ya siku au
Yani ile ni expression. Ushanipata eh? Ni expression tu, ni namna tu ya kuzungumza. Lakini Hassan anakula vizuri na anakula sana na anapata muda mzuri sana ya kupumzika. Ana mambo mengi. Unaweza ukashangaa Hassan bado yupo Dar, lakini huwezi kumuona popote. Muda mwingi anakuwa amelala, akiamka tunawasiliana, tunakutana gym. Ndio maisha yake. Unajua pro boxing ni mtandao mkubwa sana ambao unahitaji connection. Na kwa level sio Hassan tu, kwa level Tanzania, boxing industry ya Tanzania imefikia, tunahitaji connection kubwa ili mabondia wetu wapate kusonga, ili wapate nafasi ya kucheza kwenye platform kubwa ili dunia iwatambue. Kwa sababu leo hii kama juzi bondia Pius Mpenda alipata nafasi ya kwenda kucheza wapi, Riyadh Season. Unaona bwana, so nafasi kama zile zikiwa zinapatikana mara kwa mara na mabondia wasiichezee zile nafasi, kwa sababu zile nafasi ndio ya kuwauza duniani ili waweze kupata pesa nyingi kwenye boxing. Kwa hiyo nafasi kama zile zikiwa zinapatikana mara kwa mara kwa mabondia, itakuwa fursa nzuri sana na waitumie vizuri ili washinde. Wakishashinda basi watakuwa wameshapita, washavuka zile mipaka za umaskini na kwenda kupiga hela. Yaani mimi ndoto yangu kubwa sana kwanza kwa Hassan, one day pale kwa mfalme Riyadh Season nimuone Hassan anapambana na bondia mkubwa. I don't care about mikanda, lakini namuona anapambana na bondia mkubwa alafu tunamshusha. Na imani kwa level tuliofikia kwa sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi sana tumeviboresha kutoka na uchezaji wa Hassan. Vitu vingi sana tumeviboresha. Tumeboresha sana footwork, tumeboresha sana defense, tumeboresha upigaji, tumeboresha kuswitch angles, tumeboresha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa Hassan kwa sasa hivi watu waendelee kuzungumza, watu waendelee kukejeli, lakini sisi tunafanya kazi na soon tukipata contact nzuri, Mungu ajalie Hassan akaonyeshe duniani yeye ni nani.
Uwezo wake.